Habari wapenzi watazamaji wa chaneli yako hii ya Jifunze Kihispania na Kitaliano, ukiwa nami ticha wako Burhan au Ticha Buru. Leo tutaendelea mbele na somo letu la Kihispania. Leo tutaingia katika present tense ama wakati uliowepo. Present tense. Presente. Presente katika Kihispania kuna vabu za aina tatu: verbo en ar, verbo en er, verbo en ir. Yani kuna vabu za aina tatu, vabu ambazo zinamalizikia r, er na ir. Kwa hiyo tunachukua vabu ambazo zinamalizikia na r katika present, halafu regular. Regular ambayo kuna regular na irregular katika present. Kwa hiyo tunaanza na vabu za regular ambazo zinamalizikia na r. Tumesema vabu zinamalizikia aina tatu. Ziko vabu zinamalizikia na ar, na ziko vabu zinamalizikia na ar, na ziko vabu zinamalizikia na er. Kwa hiyo tunachukua hilo, piga bracket ar, present in regular. Kuna regular na irregular ambazo zina mfumo maalum na zisizo mfumo maalum. Kwa hiyo tunachukua hizi za regular ambazo zina mfumo zitakuwa hazina shida kuliko za irregular. Kwanza tunaanza na za regular, vabu ya ar. Ar katika vijina pronombre, mfano tukiandika regla, regla yetu inasema mfano pronombre, pronombre vijina una plus na verbo en presente. Yani regla hii kama ni mfumo wetu unatuonesha pronombre kijina na verbo en presente na verb iliyoko katika mfumo wa sasa hivi wa present. Pronombre tumesema kuna yo, tu, el ama ella au usted, halafu kuna nosotros, nosotros au nosatres, nosotras ambayo wanaume nosotros, wanawake nosotras. Ukija vosotros nayo vile iko vile vile vosatras. Halafu kuna ellos na ellas. Hivi ni vijina, ama hii inakuwa ustedes, ustedes. Haya, kwa hiyo mtu wa mwanzo yo, tu, el, ella, nosotros, vosotros, ellos, ellas. Hapa metia zote mbili. Huyu yo katika vabu ya ar ambayo vabu inamalizikia ar, yo anaingia o, tu anachukua as, el na ella anachukua a, nosotros amos, vosotros ais, ellos na ellas an. Umefahamiana? Mtu wa mwanzo o, a, wa pili as, wa tatu a, amos, ais, an. Kwa hiyo vabu ambayo tukisema imemalizikia iko hivi hablar. Hablar maana yake to speak au kuzungumza. Tare tuseme kuzungumza. Hablar maana yake kuzungumza, na vabu imeishia ar kama tulivyosema juu. Kwa hiyo unaondosha hii ar, unatia o kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili as, wa tatu a, amos, ais, an. Hapo tayari itakuwa ushafunga mfumo wa present kwamba hablo nazungumza, hablas unazungumza. Kwa hiyo tukienda hapa kwa mfumo wetu kama unavyosema, yo hablo, tumesema h haitamkwi, inakuwa ni silence, inakuwa yo hablo, sio yo hablo. Yo hablo, ile o yetu wa mtu wa mwanzo huyu hapa, tu, tu hablas. Tumesema unaondosha ar unatia as mtu wa pili, el au ella nasema habla, Habla. Hapa tumetia usted kwa sababu tumesema yule mtu anaheshimika, mtu wa tatu anaingia hapa usted. Kwa hiyo unakuwa usted habla, ingawaje ni mtu wa pili, unaambia habla, unampa ni sifa watu watatu, kwa sababu tumeongea mtu wa tatu anachukua a peke yake, na sifa ya mtu wa usted ambaye anachukua nafasi ya mtu wa tatu kama tulivyoelezea mwanzo. Huwezi kusema ustedes hablas, amna. Usted habla unachukua katika mtu wa tatu. Okay, ukichukua nosotros hablamos, hablamos, amos yetu hii hapa, a hii hapa. Vosotros, vosotros nyinyi, habláis, ais yetu hapo. Ellos ama ellas hablan. Kwa hiyo iko hivi, yo hablo, tumesema o, yo anachukua mtu wa mwanzo, I anachukua o, unaondosha hablar unatia o, inakuwa yo hablo. Tu hablas, tumeondosha ar tumetia as. El, ella habla, tumeondosha ar tumetia a. Nosotros hablamos, vosotros habláis, tumeondosha ar tumetia amos, tumetia ais. Ellos, ellas hablan, tumetia hablan. Kwa hiyo hizi tuliandika hapa kina sifa kike na kiume. Mimi, wewe, yeye mwanamme el, kama tulivyosoma mwanzo, ella mwanamke she, nosotros sisi, nosotras sisi, lakini wanawake na wanaume kama alivyoandika hapa os na as, alafu kama inavyoelezea mbele. Kwa hiyo hapa inaonyesha wazi kwamba umeongea present ukisema yo hablo, tú hablas, él, ella habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos hablan. Hii ukisema mfano hablo español, español, yo hablo español, tú hablas español, ella, él habla español, nosotros hablamos español, vosotros habláis español, ellos, ellas hablan español. Mfano ukiondosha verb hablar, ukitia verb nyingine ya pili, trabajar. Trabajar maana yake kufanya kazi. Trabajar kufanya kazi. Ukichambua tena vile vile itakuwa yo trabajo, yo trabajo, tú trabaja, tú trabajas, él, ella trabaja, nosotros trabajamos, vosotros trabajáis, ellos au ellas trabajan. Kwa hiyo mfano kwa vile vile an, ais, amos, a, as, a, o, trabajan. Na nyingine labda ukisema neno bailar, bailar to dance, dance kucheza. Kwa hiyo mtu wa mwanzo ukisema yo bailo nacheza, tu baila anacheza, tu bailas unacheza, el au ella baila, baila anacheza, nosotros bailamos, vosotros bailáis, ellos na ellas bailan. An, ais, amos, a, as, o. Kwa hiyo hii inamaanisha mtu wa mwanzo anaingia o kama tulivyosema, wa pili as, wa tatu a, amos, ais, an, kama mfumo unavyoelezea.
Regla yetu ni hii hapa, inasema pronombre kijina una plus na verbo in presente. Verbo in presente ndio ambayo hii umechambua: hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan. Kwa hiyo vijina ni hivi hapa. Hapa utakuwa umeongea grammar. Mimi nazungumza, wewe unazungumza, iko kama hivyo. Kwa hiyo hapa natumai tumeishia katika present verb ya irregular, ya verb ya regular, ya verb ya AR ambayo inamalizikia na AR. Kuna AR na ER ambayo hatujaisoma. Kwa hiyo nadhania tutakutana katika darasa jingine. Asanteni sana kushiriki katika darasa letu hili la kujifunza Kihispania ukiwa na teacher wako Burhan. Kwa hiyo nachokuomba usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante sana.